So how do I start that, ile kujenga zile multiple sources of income? Na hilo ndo swali ambao watu wengi tunaweza tukawa tunajiuliza. Hapa inasema kwamba you don't have to know the how. Just make a decision. The how will just reveal itself. Yani you don't know. Mimi nilivyoanza hizi talks, yani kwanza ni kwamba pressure tu ya watu. Edmund, sasa ile unafanya lini? Kwa sababu unajua unawaambia watu bana nataka nifanye session ya finance. Nataka nifanye. Sasa wale watu unawaambia wana kiu, kwa hiyo wanakuwa wanakuuliza. Kwa hiyo ilitokea kama sasa ngoja nifanye tu kwa sababu sasa watu wanaulizia na nilishawaahidi. Kwa nikafanya. But I didn't know kwamba kuna siku nitakuwa Hyatt. Kuna siku nitakuwa na event na 200 people. I didn't know how. Now nikifanya hivi mara nyingi nikimaliza event kuna mtu ananifuata, Edmund, unajua hivi na hivi na hivi. Ah, okay. Nimepata a new idea, nimepata something new to do. Sawa. So unaendelea kukijenga kwa sababu umeanza. Watu wengi we fail at things because we don't start. Kweli au sio kweli? Kweli, si ndio? Tuna fail kwa sababu hatuanzi. Sio kwamba tumefanya hatuanzi. Vinabaki tu hapa kufikiria kila wakati, kila wakati. Na ukumbuka, some of your sources will grow, some will die. Usije ukaanza alafu kitu kikafa alafu wewe ukaanza kusikitika. No, take lessons from it. Ushajijenga, usha grow. Sawa eh? Now I want to end with this affirmation. Na hii nitaomba tuiseme kwa pamoja. Kwanza nitaisoma alafu tutaisema kwa pamoja, na hapo mimi ndo nitakuwa nimemaliza my session. Inasema hivi: I am so happy and grateful that money comes to me in increasing quantities through multiple sources of incomes on a continuous basis.